Ni nũnengae ndeto syake heshima mũno.
Na ndio sababu huwa sitaki ipotee hata moja.
Ona nĩkyo kĩtumi ũtendaa ĩmwe yake ĩlee kwĩw'ĩka.
Na kwa sababu tuko hapa MANG'ELETE, ndio nataka atoe Kikamba yote,
Na nũndũ twĩ vaa MANG'ELETE, nenda aumye Kĩkamba kyonthe
watu wasikie neno la Mungu.
andũ mew'e ndeto ya Ngai.
Bwana asifiwe.
We Yesũ nataiwe.
Na tumeshukuru sana kwa sababu yenu kuja
Nĩtũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wenyu kũka
na kuleta injili hapa.
na kwete ũvoo mũseo vaa.
Mimi najua hakuna mtu hanijui hapa.
Nĩnĩsĩ vai mũndũ vaa ũtambĩsĩ.
Miaka mingi sana, zaidi ya 30 niko hapa tu.
Mbee wa myaka 30 nĩ vaa,
Watu wengi wananijua.
andũ aingĩ nĩmambĩsĩ.
Naitwa Lazaro.
Etawa Pastor Lazaro.
Watu nina majina mengi.
Ena masyĩtwa maingĩ maingĩ.
Tapata wengine wananiita mwalimu,
Angĩ mamwĩtaa mwalimu,
wengine wananiita engineer,
angĩ mamwĩtaa engineer, wengine angĩ pastor.
wengine pastor. Niko na majina mengi, lakini niite tu Lazaro, nitafurahia sana.
Akuĩte masyĩtwa tu. Ĩndĩ mwĩto Lazaro akatana mũno.
Bwana asifiwe.
We Yesu ataiwe.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo.
Etũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩonĩ kya ũmũnthĩ.
Nimeona masaa imeenda
Asisye ethĩa masaa nĩmaendie
na nitakuwa na summary.
na ethĩwa na kwa ũkuvĩ
Nitafupisha kila kitu,
nũkũkwĩvya kĩla ũndũ,
lakini ninaamini ya kwamba
ĩndĩ nĩkĩa atĩĩ
utabarikiwa.
nũĩkũathimwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa ufungue nami kitabu cha Yohana.
Nenda ũvingue nakwa ĩvukunĩ ya Yohana.
Usijue hapo. Mimi nasomanga tu hii. Yohana 5.
Yohana 5.
Najua siku hizi wanasema ukibeba hii wewe ni analog.
Mazia wakue no wakuye. Iwe mkuu. Hallelujah. Amen.
Yohana 5.
Yohana kilungu cha 5, Yohana Mutheu kilungu cha 5.
Baada ya hayo,
Itina wa maundu asu
palikuwa na siku kuu ya Wayahudi,
maina sikukuu ya Ayuti,
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
nake Yesu ambata ku Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo
Na ku Yerusalemu vala ve mwango wa malondu vena mbuluti kana mbilika ndia
pana birika. Kikamba utoe yote. Iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
ila yetawa kwa Kiebrania Bethesda,
nayo ina matao matano.
nayo ina moko kana moko atano.
Ndani ya hayo
Nthĩnĩ wa asu
jamii kubwa ya wagonjwa
andũ aingĩ ma ũwau
walikuwa wakilala,
methĩĩtwe mekoma
vipofu,
ilalinda
viwete,
syonthe
nao waliopooza,
na ala onthe maĩ onzu
wakingojea maji yachemke.
metele kĩw'ũ kĩthingithe.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Nũndũ ve ĩvinda ĩla mũlaĩka ũtheeaa
akaingia katika ile birika
elika ndianĩ ĩsu
akayatibua maji.
na kũthingithya kĩw'ũ.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza,
Ĩndĩ ũla ũlikaa wa mbee
baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wake wote
ĩla kĩw'ũ kyathingithw'a nũvoaa ũwau wake w'onthe
uliokuwa nao
ũla wĩ nthĩnĩ wake,
umempata.
ũla wĩthĩĩtwe ũmũkwatĩte.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye
Na vau vaĩ mũndũ
amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
ũla wekalĩte vo myaka 38.
Yesu alipomwona
Yesũ ĩla wamwonie
amelala, naye akijua ya kuwa Amekuwa hali hiyo siku nyingi.
akomete, O eesi kana mundu eilu miaka mingi.
Alimwambia,
Amwĩa ati,
wataka kuwa mzima?
wenda kwithia muima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu
Ula mou amusungia, nye Ngai kana Mwĩai ndina mundu
wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa,
wa kundikya ndiani ila ya kiwu kyathingithwa,
ila wakati ninapokuja mimi,
ila nethĩa ngũkĩla nye nũke,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mundu ũngĩ alikaa mbee wakwa.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu amwĩa ati, ungama na wose kondolo yaku na withi.
Mara yule mtu akawa mzima,
Na pau mundu uu ethĩwa mũima,
akajitwika godoro lake
na ose kondolo yake na athi.
na akaenda. Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Na niliona ndugu yetu Mololo alikuwa hapa.
No ni mwana asa Mwololo iye ba.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mungu akubariki.
Mungu Ngai nakwathime.
Neno la Mungu linasema
Ndeto ya Ngai ya shati
palikuwa na mahali.
paina pandu pai
Ninazungumza maneno haya kwa sababu ya kanisa ambalo tunaanza pale,
ninena ndeto hii nundu we kanisa ndila tuikwambia baya
na ninataka kuweka foundation, nataka kuweka misingi ya maana.
nenda kuya musingi, nenda kuya musingi
Chochote kisipokuwa na msingi,
nundu chombe kitena musingi
hata nyumba ukiweka bila msingi,
na ndumbono kake tena musingi
it is doomed to perish.
yikala nukondo kwa
Lakini ikiwa na msingi mzuri,
yende kala na musingi museo nyumba ukamanesa.
nyumba hiyo husimama vizuri. Na kwa sababu ya kanisa, ninataka tuweke msingi wa ile kanisa, na ninataka kuweka misingi ya ushirika.
Na nundu we kanisa nenda tuiye musingi wa kanisa hii, nenda kwikia musingi wa ngwatanio
Maana kanisa lisipokuwa na ushirika,
nundu ikanisa itena ngwatanio
inakuwa kanisa aina ya Babeli,
ile ai kanisa muthemba ula mama mabebeli
ambayo huyo anaongea lugha hii,
nundu ula kuno anena kithyomo kii nakio enena kithyomo kii na mele ya kukwatiania
huyo anaongea hii, na wanakosa kupatana, na inakuwa kile kinaitwa
na indi akila kitawai wiola uthukumitwe mabibidela yanangitwe yithi ai chau zero.
work done, time wasted is equals to Oh, Mwololo anajua hiyo hesabu.
Yeah, ili atwi zero.
Tulikuwa tumefanya hesabu siku nyingi.
Mwololo no isi. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But we don't want to do such a type of a work.
Yeni tuikwenda kuthukuma wia wa muthemba ucio,
Tunataka kanisa lililo na msingi imara.
twenda ikanisa ina musingi museo.
Na neno la Mungu linasema, ningependa mnisikize vizuri, ya kwamba palikuwa mahali ambapo Yesu alienda na akapata palikuwa na jamii kubwa sana ya wagonjwa.
Na ndeto ya Ngai yasya ati, nenda mumbithukisye nesa, pai pandu Yesu waendie na ethĩa ve andu aingi awau,
Those people were very sick.
andu asu mai awau muno
And most of them were seriously sick.
na angĩ mai awau pyũ.
Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai wa thayũ natũtethye.
Na akaangalia mtu mmoja.
Na asisya mundu umwe
Biblia inasema alikuwa amekuwa pale miaka mingapi?
38
1, 2, 3, 20, 30 na 8, akiwa tu anakaa pale.
na minane o vau.
Now Yesu akamwambia, unataka kupona?
Yesu amukulya nukwenda uvoa?
Mimi naenda polepole kwa sababu nafundisha.
Nyie niyo kavola nundu nguvundisya.
Bwana asifiwe.
Mwi Yesu nataĩwe.
Naye huyu mtu alikuwa na malilio,
Nake mundu aina kio,
alikuwa na makuteta.
aina kuteta,
Akamwambia, Bwana, mimi sina mtu.
eya Mwĩai nye ndina mundu.
Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai wa thayũ natũtethye nundu ndeto ya Ngai yasya ati,
Maana neno la Mungu linasema kuna wakati ambapo malaika alikuwa anakuja akishuka
nundu ve ĩvinda malaika wokaa akatheea akathingithya kĩla kĩw'ũ, na athingithya kĩw'ũ kĩu, ũla wa mbee kũlika
anatibua maji, na anapotibua maji, ule wa kwanza kushuka, huyo hupona magonjwa yake yote.
ũsu avoaa mowau make monthe.
Na huyu Mtu alitangulia wengine kwa sababu gani?
Na mundu aenda mbee wa angĩ nũndũ waki?
Kulingana na statement ya yule mgonjwa wa Yesu,
Kuungana na ndeto ila mũwau wa Yesu wanenie, asya nyie ndina mundu.
akasema mimi sina Inaonekana hawa wengine walikuwa na mtu,
Vonania andũ angĩ maĩ na mundu,
na huyo mtu aliyekuwa naye ndiye alikuwa anamsaidia, anamuweka mara moja,
na mundu ũla waĩ namo no amũtethasya akamũtwaa vo mĩtũkĩ,
na anapomweka mara moja anapona magonjwa yake yote.
na amũlikya vu mĩtũkĩ epoa mowau make.
Bwana asifiwe.
We Yesu nataiwe.
Na huyu mmoja hakuwa na ushirika,
Na ũno ũmwe ndaĩ na mũndũ wa kũkwatĩanĩa,
alikiri hakuwa anashirikiana na mtu yoyote.
nĩwanenie na asya ndena mũndũ ona ũmwe,
Mimi Bwana sina mtu.
nye Mwĩai ndina mũndũ.
Alikuwa ameenda hasara ya miaka 38
Aina audha ngalama ya miaka 38.
akiwa kwa hiyo kanisa ya wagonjwa ile ilikuwa pale.
Ei kanisani ya wila ya ipau
Maana neno linasema kulikuwa na jamii ya wagonjwa ambao walikuwa ni wengi.
nundu nete asya paina andu mai aingi awau mĩsyĩ
Na sasa yeye hakutambua siri
na ndama na kĩmbithĩ
ya kwamba awe na ushirika.
kana ethĩwe na ngwatanĩo.
Na wakati atakuwa na ushirika, huyu atamsaidia amweke akuwe mbele.
Lelo kwĩthĩwa na ngwatanĩo ũũ nũkũmũtethya amũlikye ĩthĩwe wa mbee.
Naye akaenda hasara ya kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10 ikaisha, miaka 20, miaka 30, ikafika 38.
Ai hasara ya mbee, mwaka wa keli, mwaka wa katatu, miaka 10 yathela, miaka 20, miaka 30, yokobika 38.
Hapo ndipo sasa Yesu anatokea, naye akaona ni vema amwangalie mtu huyu ambaye anaenda hasara kwa ajili ya kukosa ushirika.
Vau nivo Yesu waumeile nake ona nuseo, ona nuseo atethye mundu ula ukwatie hasara nundu wa kwitha ndena vandu kana mundu ukwatianie.
Yesu akaona ashirikiane na yeye.
Yesu ona makwatianie vamwe
And he took a fellowship to him.
na aosa ivinda ya kwithia vamwe,
And he asked him, do you want to be healed?
amukulya, we nukwenda ũvoa?
Naye akaanza, mimi sina mtu, sina ushirika.
Nake ambĩa, nyie ndina mundu, ndina ngwatanĩo.
Bwana asifiwe.
Te Yesu ataiwe.
Lakini neno la Mungu linasema wakati alipata huo ushirika na Yesu,
Ĩndĩ neno la ngata ya Ngai asya ĩla wakwatie ngwatanĩo na Yesu,
kile alikuwa amengoja kwa miaka 38
ĩla weteelete myaka 38, nĩwakwatie.
alikipokea. Jina la Bwana litubariki sana.
Mwi ĩsyĩtwa mwĩ twathime.
Tumekuwa hapa miaka mingi, na ushirika ambao tutaweka pale
Twĩ vaa myaka mingĩ na ngwatanĩo ĩla tũikwĩthwa nayo vaya kwambie vaya saa 3,
kuanzia hiyo kesho saa 3, kama tutajali hii kitu inaitwa ushirika wa kanisa,
ĩla tũikukwatana na kũsũvĩa ndeto ĩno ĩtawa ngwatanĩo ya kanisa,
ushirika ambao ni wa kweli,
ngwatanĩo ya w'o,
ushirika wa roho na kweli.
ũshirika wa veva na ũla w'o.
Jina la Bwana litubariki sana.
Ĩsyĩtwa Mwĩai nĩtwathime mũno.
Kile ambacho tunahitaji, the goal that we want to achieve
Kĩla tũkwenda nda vala tũkwenda ũvika
in this town of Mang'elete, we are going to achieve it through fellowship.
sokoni ĩno ya Mang'elete nĩtũũthi kũmyosa kwondũ wa ngwatanĩo.
Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai natũtethye mũno.
Lakini tukikosa hiyo,
Ĩndĩ twasya ngwatanĩo
work done,
wĩa mũthũkũme, ĩvinda yanangĩku yaenda o vavĩ.
time wasted, Mwalolo is equals to zero. Mungu wa uzima atusaidie sana.
Ngai wa thayũ natũtethye mũno.
Kuna umuhimu wa kuwa na ushirika.
Kwĩna vata wa ngwatanĩo,
Kuna umuhimu wa watu kushikiliana.
kwĩna vata wa andũ kũkwatĩanĩa.
Ni vizuri watu kufanya mambo yote,
Nĩ ũseo andũ kwĩka maũndũ onthe,
lakini ushirika kwa kanisa ni muhimu.
ĩndĩ ngwatanĩo ĩkanisani nĩ kĩndũ kya vata.
Na hata tunapoanza,
Ĩndĩ tũikwambĩlĩlya
the revival that must be in our hearts now,
kĩla kyaĩle kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ũvuũkyo, kĩla waĩle kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ngoo sitũ, twambĩĩe ũsu wa ĩkanisa yeũ,
as we start that new church, is to have a true fellowship.
nĩ twĩthĩwe na ngwatanĩo ya w'o.
Bwana asifiwe.
We Yesu nataiwe.
Na tutakapodumisha
Na twekalamo katika ngwatanĩo ĩsu, ũla nĩ w'o, ũla nĩ ngwatanĩo ya w'o, Ngai nũkwĩkwonekana vo.
hiyo ushirika ambao ni wa kweli, ambao ni wa haki, Bwana Ataonekana hapa. Mungu ataonekana.
Ngai nũkwĩkwonekana.
MANG'ELETE itakuwa ya Yesu kwa sababu ya ushirika ambao utakuwa ni ushirika wa kweli.
MANG'ELETE ikwithia ya Yesu nũndũ wa ngwatanĩo, nũndũ nĩ ngwatanĩo yaw'o.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia sasa, jitwike godoro lako na uende.
Ndeto ya Ngai yasya atĩĩ, Yesu amwĩa yose ĩkololo yaku yaĩkye na wĩthi.
Can you take up your mattress and go?
Ũtonya kwosa ĩkololo yaku na wĩthi nũndũ ngwatanĩo nĩkwatikanie.
Kwa sababu ushirika ulipatikana. Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai wa thayũ natũtethye mũno.
Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Let us abstain from that habit. Tutoke katika hiyo tabia
Tume ya tabia nisu
ambayo tunakuwa vijana wanaitanga mansolo.
ila ya mansolo yani kwithwa wĩweka
Tukiwa mansolo katika kanisa la MANG'ELETE,
twethwa twithioka kanisani ya MANG'ELETE tukathi twikathi vaasa.
we shall go nowhere. Jina la Bwana litubariki sana.
Syĩtwa ya Mwĩai nĩtwathime mũno.
Niliwaambia nitaenda kwa muhtasari.
Nĩmwĩa nĩthioka ũkuvĩ
Sitavuruta sana.
nditwaa vaasa,
But I want you to get the concept of fellowship.
lakini nenda nĩmũkwatithye kwa ũndũ wa ngwatanĩo.
It is very sweet.
Ĩthĩaa na mũyo, nĩ nzeo na yakaa ĩkanisa,
It is good. Na inajenga kanisa. Na kanisa huwa linakuwa kwa haraka mpaka watu wanashangaa.
na kanisa yanaa mĩtũkĩ nginya andũ maseng'e,
Lakini wanakosa kutambua ya kwamba siri ni ushirika.
ĩndĩ melea kũmanya kana kĩmbithĩ nĩ ngwatanĩo.
Jina la Bwana litubariki sana.
Syĩtwa ya Mwĩai nĩtwathime mũno.
Kwa hivyo tunapokuwa mahali hapa hata siku ya kesho,
Ĩĩ ona twĩthwa vaa ũnĩ
it is good kanisa linapoanza.
nũseo kanisa ikwambĩlĩlya.
Lakini isikuwe ni kanisa kuanza and then everybody for himself and God for all of us.
Ĩĩ ĩkethĩa kĩla mũndũ ĩkanisa yambĩa kĩla mũndũ eweka nĩ Ngai kwa andũ onthe.
Lakini ikuwe ambayo inatubind, inatuweka pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu.
Ĩthĩe nĩtwovanĩtye, ĩĩ tũkwatanĩtye vamwe nũndũ ũũmwe nĩ vinya.
Na usicheze ikiwa ni umoja wa nguvu za Yesu Kristo.
Yetha nĩ ũũmwe wa Yesu Kristo,
It goes at a supersonic speed.
yendaa na vinya wĩ mwana
Roho wa Mungu anatembea, kwa sababu si neno la Mungu liko dhahiri.
atembeaa mũno nũndũ ndeto ya Ngai ĩvo.
Linasemanga palipo umoja ndipo yeye anaachilia nini?
Basya vala vena ũũmwe nĩvolekasya mawathimo, nĩvolekasya wathimo.
Hapo ndipo anaachilia baraka zake. Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai wa thayũ atũtethye mũno.
Sio tu tuwe pamoja kwa sababu ya KAG,
Ti kwĩthĩwa vamwe nũndũ wa KAG,
lakini tuwe pamoja katika umoja.
twĩthĩwe vamwe kwondũ wa ngwatanĩo ĩmwe.
Jina la Bwana litubariki.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni faida kubwa kwa sababu ya ushirika.
Ũyũ nĩ ũndũ ũla mũnene vyũ kwondũ wa ngwatanĩo,
Na hiyo ni jambo kubwa na ni nzuri ambayo litatuwezesha kanisa letu ambalo tunaanza mahali hapa likue kwa haraka.
na nĩ ũndũ mũnene na nĩ mũseo ĩla ĩtũtethya vaa ithyĩ kanisa ĩla tũkwambĩa ĩane kwa mĩtũkĩ.
Hiyo ni maziwa ambayo yatafanya mtoto wa ambaye tunayemzaa kesho akue kwa haraka.
Ĩĩ nĩ yĩia ĩlete ĩthuke ĩla mwana ũkũnengwe ĩna kĩlimu kyonthe anywe eane mĩtũkĩ.
Mungu wa uzima atusaidie sana.
Amen.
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 Kama si kazuri yako.
Nĩ kaseo, nĩ kaseo.
Weka sema.
Yeah.
Sawa.
Amen, amen.
Wacha tuongeze kingine.
Ah, eka tuongele kangi. Ah.
Kanisa, kwa sababu najua watu wamechoka.
Yeah.
Hapa.
Twambie muthia wa 17.
Kushikilia hapo. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile
Ndeto ya Ngai yasya atĩĩ, ethĩwe mavinda asu
mojawapo alikuwa akifundisha,
ũmwe evundĩsya
na Mafarisayo na walimu wa Torati
na Mavalisayo na alimũ ma mĩao mnamailye nthĩ o vau
walikuwa wameketi hapo. Walitoka katika kile kijiji cha Galilaya
maumĩte kana ndũa ya Galilaya, ya Yudi na Yerusalemu,
na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo
na vinya wa Ngai waĩ vo atonye kũvosya.
apate kuponya. Na tazama, wakaja watu
Na sisya vaũka andũ
wanamchukua kitandani mtu
makuĩte mũndũ kĩtandanĩ ũla waĩ mwonzu vyũ,
mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani,
menda kũmũtwaa kũmũlikya nthĩnĩ mbee wake.
kumweka mbele yake.
Hata walipokosa nafasi
Ĩndĩ ĩla maisye mwana
ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu,
ya kũmũlikya nthĩnĩ nũndũ wa kĩla kĩkundi kya
walipanda juu ya dari
malĩsile ĩũlũ wa mavati
wakampisha
mamũlikĩlya
katika matofali
katika matuvali ya ĩũlũ
ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake
mamũtheesya we na kĩtanda kyake mbee wa Yesu.
katikati ya mbele ya Yesu. Naye alipoona imani yao
Ĩla woonie mũĩkĩĩo woo
alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako.
amwĩa, we mũnyanyawa, nĩwaekewa naĩ syaku.
Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Neno la Mungu linasema Yesu alikuwa anafundisha
Ndeto ya Ngai Yesu nĩwavundĩasya
na alikuwa ndani kwa nyumba,
na nthĩnĩ nyũmba,
na hii nyumba haikuwa yake,
na nyũmba ĩno ndyaĩ yake, yaĩ ya mwene,
ilikuwa ya wenyewe, na watu wakaja wengi.
na andũ moka aingĩ
Si umesikia zile vijiji wametaja Galilaya na ingine gani, Yuda, watu walikuwa wengi, Yerusalemu walikuwa pale, na pakaja mtu amepooza.
ya Yuda, ya Yerusalemu, wote mauka na poka mundu wichombe
Na sasa huyu mtu alikuwa amebebwa na watu,
na ai muwau muno akuitwe na andu mundu
na walikuwa wamembeba katika kitanda chake.
na akuaniwe na kitanda chake
Walikuwa wamembeba kwa kitanda. Kwa nini?
mamukua na kitanda niki
Kwa sababu ijapokuwa alikuwa mgonjwa, lakini walikuwa na ushirika na yeye.
ona kau ai muwau lakini maingwatanio nake
Kama hawangekuwa na ushirika na yeye, hawangembeba katika kile kitanda.
takithia mayaingwatanio nake mayai matonya mukua kitandani kiu.
Bwana asifiwe.
Mwi Yesu nataiwe.
Now here comes the bombshell.
Iye ivoka maundu ala maw'o,
Sasa mambo makubwa ikatokea ya kwamba wamefika wanataka kumuona Yesu,
maundu ala maw'o maumila nĩmavika na nĩmakwenda ũmuona Yesu.
kwa sababu ilikuwa ni desturi yule mgonjwa lazima awekwe mbele ya Yesu,
Nundu yaĩ tabia kana mutindo ni lazima ula muu atwawe mbee wa Yesu.
na wakajaribu kupita hivi, hawawezi kufika mbele ya Yesu.
Matata kwisila vaa na vaa maemesile
Wakajaribu hivi, watu wa Galilaya wanakondoa macho, hawawezi kupita.
mekuna vaako na andu ma Galilaya na Yuda nĩmolea
Wakajaribu kupita huku kando kando, haikawa haiwezekani.
methĩwa vai shortcut yovalika
Na sasa wakafanya kitu cha ajabu, kwa sababu ya kuwa na ushirika, wakaamua kupanda juu ya nyumba ya mwenyewe
ĩndĩ meka kĩndũ kyosenya nũndũ wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo mata matwa kũlĩsa ĩũlũ wa nyũmba ya mwene na maumya mabati na maumya mabati maosa makanda sisya ngwatanĩo ya vinya wa ngwatanĩo
na wakang'oa mabati. Na walipong'oa mabati, wakatafuta kamba. Angalia nguvu ya ushirika. Na wakamteremsha huyo mtu mpaka mbele za Yesu.
na mamũtheesya mamũtwaa mbee wa Yesu.
Maana kama haungewekwa mbele haungepona.
Nũndũ na kĩla ndwatwawa mbee ndwaĩ ũtonya ũvoa
Maana kulikuwa na wagonjwa wengine walikuwa wanaletwa nyuma na hawakupona.
vengĩ maĩ ĩtina na mayavoa.
Lakini Biblia inasema ilikuwa ni desturi lazima uwekwe mbele ya Yesu.
Biblia yasya yaĩ tabia ni lazima ũtwawe mbee wa Yesu
Na kwa sababu watu hawa walikuwa wanashirikiana,
na nĩ kwondũ andũ ane makwatĩanĩa syĩtwa ya mwĩĩ nĩtwathime mũno
jina la Bwana litubariki sana, ikabidi waweze kung'oa mabati.
ya matuma mathasya mabati
Sasa hata sijui kwa nini mwenye nyumba hakulalamika.
ona nisenga twikuona mwene nyumba elalamika
Hakulalamika ati kwa nini mnang'oa nyumba yangu?
enda kulya niki mukumya mabati mako owe wa ukomya mabati ma nyumba ma mundu matukwa
Enda mng'oe nyumba ya wenyewe siku hizi. Utalala kwa chifu.
ona kuyela Ngai wa thayũ atũtethye ĩndĩ mo mamumya na mamũtheesya
Mungu wa uzima atusaidie. Lakini wao wakang'oa na wakamteremsha mpaka akafika mbele ya Yesu wakiwa wanashirikiana.
nginya avika mbee wa Yesu makwatĩanĩte.
Mungu wa uzima atusaidie sana.
Ngai natũtethye mũno.
Huo ushirika wa aina hiyo uliokuweko nyakati hizo ulienda wapi?
Ngwatanĩo ĩla yaĩ kwĩ ĩvinda yĩu yaendie va?
Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu ndataĩwe.
Ndugu Mororo, ilienda wapi?
Mwana-a-asa Mwololo waendie va?
Wendie va?
Wendie va mwana-a-asa Mwololo?
Ilienda wapi?
Aendie va?
Tuseme ukweli, shetani aliiba.
Tũneena ũla w'o.
Satani ni woyi.
But lazima irudishwe.
Ni lazima tutungie.
Na wakamteremsha mpaka akafika mbele za Yesu.
Na mamutheesya Na avika mbee wa Yesu.
Na alipofika mbele za Yesu, Yesu akaona imani na akaona ushirika, na akaweza kumwambia wewe umetakasika.
Ila avikie mbee wa Yesu, Yesu ona mwikio na ona ngwatanĩo Na asya kana we nĩwathew'a.
Na mtu yule akapata jawabu na akaweza kuponywa kwa sababu ya ule ushirika.
Na mũndũ ũcio akwata ũsũngĩo na avosw'a Nĩ kwondũ wa ngwatanĩo.
Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai wa thayũ natũtethye mũno.
Kwa hivyo kile ambacho ningependa kuwahimiza, hata tukiimba we are opening a new church,
Kĩla ndonya kũmũthuthya, ona twaina nĩtũkwale tũvingwa ĩkanisa upya
na ushirika ambao ni wa kweli ukosekane pale mumo katika lile kanisa,
na ngwatanĩo ya ũla w'o kana ũw'o ĩlekonekana kwaye kanisani, twakũna wĩa wa mana.
tutafanya kazi bure. Jina la Bwana litubariki sana.
Syĩtwa Mwĩai nĩtwathime mũno.
Neno la Mungu lilianza kutuambia kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa,
Ndeto ya Ngai yambĩĩe kũtwĩa atĩ kwaĩ na ngwatanĩo kana kwaĩ mũsyĩ mũnene wa awau,
lakini ni ushirika tu ulioleta jawabu.
ĩndĩ nĩ ngwatanĩo ĩla yaetie ũsũngĩo.
Neno la Mungu limetuhimiza ya kwamba watu walikuwa wengi na hata hakuna mahali pa kupitia wafike mbele ya Yesu, lakini kwa ajili ya ushirika.
Ndeto ya Ngai yaitũ yaĩ andũ maĩ aingĩ, ona payaĩ vandũ va kwĩsĩla, ĩndĩ kwondũ wa ngwatanĩo.
Jina la Bwana litubariki sana.
Syĩtwa Mwĩai nĩtwathime mũno.
Ushindi ukaweza kupatikana.
Ĩĩ, ũkĩlyo wakwatĩkana, mũndũ ũla waĩ mwonzu kyongo kana wa atonya ũvosw'a.
Mtu aliyepooza akaweza kuponywa. Jina la Bwana litubariki sana.
Syĩtwa Mwĩai nĩtwathime mũno.
Watu wengi wamepooza,
Andũ aingĩ nĩmatw'ĩkĩte nĩmaleile, nĩmaie ngwatanĩo kutoka kwa Yesu.
wamekosa ushirika wa kuwaweka mbele za Yesu. Watu wengi wamekaa katika sehemu mbalimbali,
Andũ aingĩ mekalĩte area syĩ kĩvathũkany'o
wamelemewa na mizigo mizito.
nĩmaemeewe nĩ mĩio mĩito,
They simply need your fellowship.
menda o kwa ũkuvĩ ngwatanĩo yaku.
Wakati watakapopata ushirika wako,
Ĩla moyĩ ũkwata ngwatanĩo yaku, ũkatuma mathaw'a,
utafanya wakombolewe, utafanya waweze kupona, wataweza kumtambua Yesu, watajua nguvu za Yesu, watajua umuhimu wa Yesu.
ũkatuma mavow'a, makamũmanya Yesu, makamanya vinya wa Yesu, makamanya kyelelo kya Yesu.
Jina la Bwana litubariki sana.
Syĩtwa Mwĩai nĩtwathime mũno.
Lakini wakati mwingine watu wanapotea, hata katika kanisa watu wanapotea
Ĩndĩ mavinda angĩ andũ nĩ maa, ona ndani ya kanisa andũ nĩ maa,
kwa sababu wamekosa nini?
nũndũ nĩmaĩtye kyaũ?
Ushirika.
Ngwatanĩo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo msingi ambao tutaweka
Kwoou mũsingi ũla tũikwia
tunapoanza MANG'ELETE,
twendee kwambĩlĩlya MANG'ELETE,
msingi wa muhimu
mũsingi ũla waw'o nĩ ngwatanĩo.
ni ushirika. Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Tutakapotilia maanani ushirika,
Twakwatĩanĩa nesa ngwatanĩonĩ,
tutakapojua dhamana ya ushirika,
twamanya vinya wa ngwatanĩo,
tutakapochukulia ushirika na umuhimu,
ĩla tũikwosa ngwatanĩo kwa ũndũ ũnene, syĩtwa ĩkanisa ya Mwĩai nĩĩkũngama.
kanisa la Bwana litasimama. Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Lakini wakati tutakapopuuza ushirika,
Ĩndĩ ĩla tũũthi kũvũthya ngwatanĩo,
watu wengi waliojawa na waliopooza sehemu hii,
andũ aingĩ ala matw'ĩkĩte kũu, ala mena ũkoma wa mũu,
wengi walio na ukoma ya dhambi, ambao wamekaa katika magonjwa yao kwa muda mrefu,
ala mekalĩte mowau moo kwa ĩvinda yasa,
itakuwa ni vigumu kuwafikia ili kwamba mioyo zao ziweze kuponywa.
ĩkethĩwa nĩ vinya kũmavikĩa nĩ kenda ngoo syoo ithaw'e.
Mungu wa uzima atusaidie.
Ngai wa thayũ natũtethye mũno.
Bwana asifiwe.
Amen.
But God is giving us a new trick
Kana Ngai nũkũtũnenge o nzĩa nzeo
of reaching out, kuwaleta watu
kumavikia, kumaete kwa Yesu.
kwa Yesu kupitia nini?
Amen.
Ushirika.
Kwondũ wa ngwatanĩo.
Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo Mungu wa uzima akubariki
Eka Ngai wa thayũ atũathime ĩla twĩ na ngwatanĩo, ĩla ũthi kwete ngwatanĩo kĩndũ kya maana, ĩla ũvundĩsyo ngwatanĩo,
unapokuwa na ushirika, unapotilia maanani ushirika, unapowafundisha ushirika, unapowaambia watilie maanani ushirika.
ĩla ũmea methĩwe na kĩthito ngwatanĩonĩ.
Bwana asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Hata katika makampuni hata katika maofisi ya serikali.
Ona kuya makampani, ona maofisini ma serikali.
Mara nyingi tunaambiwa teamwork is very important.
Twiyawa kana ngwatanĩo ya wĩa yĩthĩawa yĩ ya maana,
Na teamwork ya kanisa ni ushiriki.
na ngwatanĩo ya kanisa ni kwĩthĩwa
Jina la Bwana liwabariki sana. Kwa hivyo jioni ya leo nimewaambia nitakuwa very brief in summary, ili kwamba na wewe usichoke sana, urudi tena siku nyingine utakaposikia kuna mkutano
ĩsyĩtwa ya Mwĩai nĩmwathime mũno kĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Namwĩa nĩthĩ o kwa ũkuvĩ, o kwa ũkuvĩ, nĩ kenda naku ndũkanoe mũno, nĩ kenda mũthenya ũngĩ ũsyokera we kwĩna ũmbano na kwĩwa kwathimwa.
na usikie kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Sema barikiwa.
Amen. Nathimwa nĩ ngwatanĩo. Na tio wĩsĩ ngwatanĩo. Sawa. Amen.
Barikiwa.
Amina.
Amen.
Haleluya. Ni kwa ajili ya ushirika. Amen. Kwa ajili ya nini? Ushirika uponya mambo mengi. Na wakati alikuwa anatuambia mambo ya ushirika, halo, nimeangalia vizuri. Mimi sina maneno mengi, nataka nimalizie. Ukiangalia ushirika wa wavutaji wa bangi, huwezi kucheza. Ukiangalia ushirika wa waizi, huwezi kucheza. Ukiangalia ushirika wa wachawi, huwezi kucheza. Sasa mbona sisi tusije tukawa na ushirika wa kweli? Kama wao wana ushirika hivyo, mbona wewe na mimi tunashindwa? Shetani ashindwe. Shetani anayeiba ushirika wetu ashindwe katika jina la Yesu. Na kuanzia leo ushirika wetu wote urudi katika jina la Yesu. Wacha amani ya Bwana ikarudishe huo ushirika, na mtaona Mungu akitenda kazi. Haleluya! Ninashukuru hiyo kwa ufupi. Amen. Sasa kwa.